Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amebaini watu wanaomzungumzia vibaya katika uongozi wake, na haya ameyazungumza katika hotuba yake aliyokuwa anazungumza na wananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejifunza mambo mengi sana kwamba mwanamke ana uwezo wa kuchukua nafasi yoyote ile katika uongozi, lakini watu wengi wanakuwa wanamtolea maneno, wanamtolea kashfa kwamba hawezi kuongoza, mara mpuuzi, mara nini. Vitu vyenyewe amevizungumza yeye mwenyewe Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kugundua watu wote wanaomtakia mabaya katika uongozi wake. Lakini pia amezungumza yeye kama rais, wakimtakia mabaya ni kwamba nchi wanaitakia mabaya, kwa sababu akishindwa kuongoza ni kwamba nchi itashindwa kwenda, na yeye amesimama kama rais kuongoza serikali ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameyazungumza hayo na kuwataka wale wote wanaomzungumzia vibaya wamwache aweze kuongoza nchi yake vizuri, na baadaye aje atie nia mwaka 2025 aweze kuendelea kuwa rais, kwani miradi mingi aliyoifanya inaonekana kwa kila Mtanzania mwenye akili. Kuna miradi mbalimbali ambayo ameizungumzia imeshaonekana na bado inazidi kuendelea, ikiwemo SGR, treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Mimi kazi mlionipa nasimama na ninaifanya, na mnashuhudia matusi nayotukana, mpuuzi, hana maana, huyu bibi ana hivi, mambo tele. Lakini najigeuza nani? Chura. Kulikuwa kuna mashindano ya chura, wamewekewa posti, wanaambiwa atakayefika juu kule ana zawadi. Vyura wakaanza kupanda moja mmoja. Sasa huku chini watazamaji wanaambia, nyie mtaanguka, shukeni nyinyi, hatari hiyo, hamwezi kufika, shuka, mtashindwa tu. Kelele nyingi kama zinazopigwa humu ndani kwetu. Kwa vyura wakaanza kushuka mmoja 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 mmoja, kabakia mmoja tu, akapanda zake mpaka juu, akenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difu hasikii.
Hata hivyo, haya sio mara ya kwanza kujitokeza, ni jambo la kawaida kwa Watanzania. Watu unaowaongoza unatakiwa uwasome ili uweze kuwaongoza vizuri. Ilishawahi kujitokeza kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, aliyekuwa anaongoza serikali ya Tanzania kupitia chama cha CCM. Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli alikutana na Watanzania hawa hawa ambao wanampondea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nao pia walimzungumzia kwamba hawezi kuongea Kiingereza baada ya kuona hotuba zake amekuwa akizifanya kwa Kiswahili kwa muda mrefu. Walizungumza mambo mengi sana kwamba hajui kusoma, amebahatisha tu kuja kuwa rais, hajui chochote, hajasoma wala hajui Kiingereza, ndo maana hotuba zake zote anaziendesha kwa lugha ya Kiswahili. Alilibaini pia mapema na kulizungumzia kwa kina kwamba watu wengi wananitakia mabaya, wananiongea vibaya. Hata hayati John Pombe Joseph Magufuli alilibaini hili. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan, lisiwe jambo la kukutia hofu wala kukupa changamoto yoyote. Kikubwa ni kuendelea kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msikilize John Pombe Joseph Magufuli alipozungumza baada ya kuyabaini hayo.
Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi. Chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule, wakasema sijui Kiingereza. Nikafanya PhD ya isomers, isoanacadic acid, bado wanasema sijui Kiingereza. Lakini niliamua kuzungumza Kiswahili Kwa sababu lengo langu ni kupromoti Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha iliyoachwa na baba wa taifa. Kwa hiyo inawezekana huyo Jaji Gareba naye akaambiwa hajui Kiingereza, ndio maana aliandika Kiswahili, lakini mimi ninamuona katika taasisi ya mahakama, Jaji Gareba ni shujaa wa Kiswahili. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mimi nafikiri huu ni mwanzo mzuri na huu ni uthibitisho kuwa lugha ya Kiswahili inaweza kutumika kwenye masuala ya mahakama na sheria. Wananchi watajua ukweli hata katika hukumu zao, na inawezekana hata kukata rufaa kutapungua, kwa sababu inatokana na huyu anayekutafasiri hiyo lugha, hiyo hukumu. Hivyo basi nawasihi wadau wote wa mahakama, ikiwemo mahakama, Bunge, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kuandaa mkakati wa kuwezesha lugha ya Kiswahili kwenye masuala ya sheria na mahakama, ikiwemo kuendesha na kuzitafasiri sheria za zamani na kutunga sheria mpya kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunamuenzi kikamilifu baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, lakini tutakuwa tunaienzi kikamilifu lugha yetu ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi wengi mlioko, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kurudia kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika, na napenda kuthibitishia zile changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali tutazishughulikia mapema.